Bwana Yesu asifiwe. Ninaanza kwa kujibu maswali. Anauliza, je, ni vibaya kuolewa na mwanaume mwenye mtoto au watoto na amekuwa mwazi kwako? Sio vibaya, ila angalia hao watoto aliwapata kwamba alioa. Kama alioa, basi huyo ni mume wa mtu. Lakini kama aliwapata tu kwa njia ya mtelezo, basi mkubali. Kama unaona na vigezo vya kuwa mumeo, mkubali haraka sana. Hata angekuwa na watoto wangapi. Ukiona anafaa kuwa mumeo, kuwa baba wa watoto wako, na wewe unajiona kabisa kwamba utatunza watoto wake, basi kubali tu haraka, hamna shida. Huyu anauliza hivi, je, ni sahihi kijana kuchaguliwa mke au mume na wazazi wake? Tukirejea katika Mithali 19:14, mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana, neno la Mungu linasema. Swali la kwanza hilo. La pili, kwa nini vijana wa Kisabato wanashauriwa kuoa ndani ya kanisa na wakati kuoa nje ya kanisa ni kufanya uinjilisti pia? Je, ni sahihi kijana kuchaguliwa mke? Eti ni sahihi? Eti ni sahihi? Eti ni sahihi? Iko hivi, nafikiri wengi wanaouliza maswali ya namna hii kwenye vipindi vyangu hayupo. Kwa sababu jana si nimeifundisha hapa kwamba wazazi wao ni washauri. Wanaweza wakakuoneshea binti kwamba kijana wetu, binti wa mzee Maganga, tabia yake na familia yao ni nzuri sana, unamuonaje? Ni hiari yako. Ukiona kweli wewe umekubaliana na wazazi, sawa, na uwe na sababu za kumkataa. Lakini ukiona yeye ni mrefu na wewe unapenda wafupi, hiyo tu ikufanye umkatae. Nikasema wazazi wanajua mengi, wao wameishi, wanaona. Ndoa za zamani zilidumu kwa sababu ili binti aolewe, ili kijana akubaliwe na familia hii, hawamwangalii yeye kama yeye, wanaangalia ukoo wao. Ukoo wao ukoje? Wana magonjwa gani ya kurithi? Sasa hivi mnakutana wenyewe hapa bila kuangalia ikoje. Lakini zamani waliangalia mama yake na baba yake wanaishije, babu yake na bibi yake wakoje. Mimi nakumbuka nikikua huko kwetu kuna familia ni warembo, hujaona, ni wazuri wale watu, lakini walikuwa hawaolewi, wanaolewa mbali, yani mikoani, ila pale Kwa nini? Bibi yao huyo alikuwa na tabia ya kubuya tumbaku. Kwa hiyo wenzake wakipita na majembe, yeye kwanza anabuya tumbaku. Kwa hiyo wanaita familia ya vitumbaku ile. Sasa hivi mnapendana wenyewe. Kwa hiyo kama wazazi, una uhusiano mzuri na wazazi wako, wanakushauri, binti yetu, yule kijana anafaa. Na we ukiona anafaa, kubali, ila sio kuchaguliwa kama we utaki. Lakini lile swali jingine ninaenda kujibu pamoja na swali la huyu hapa. Biblia inasema usifungiwe nira na wasioamini. Swali, je, nikioa mwanamke Mkristo ila wa imani ya Jumapili kwa sababu anamjua Kristo ni makosa? Shida ya vijana wetu wengi ndio hii. Kila mafundisho yakija yanaingilia sikio hili, yanatokea sikio hili. Tumejifunza kwamba msingi wa wewe kuwa na ndoa bora ni kusikia sauti ya Mungu. Mithali 28 fungu la 9. Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya wewe kuwa na ndoa isiyo imara, msingi wake matope, ni kukiuka kile Mungu anachosema. Mungu anaposema usifungiwe nira na asiyeamini, wewe unasema Mkristo, lakini tena unasema wa Jumapili. Wewe unaelewa kweli? Tunajifunza hapa habari za wafu, zingekusaidia tayari uelewe, usiulize kitu kama hiki. Yeye mila yao ni wa Jumapili, yeye anaenda makaburini kuabudu, na wewe utaenda? Yeye Nguruwe kwake si shida. Umeoa binti wa kule Jumapili, sawa, naye ni Mkristo, lakini anazoea kula nguruwe. Midomo hiyo hiyo inayokula nguruwe, midomo hiyo inakubusu na wewe. Si mnakula wote na nyie mwili mmoja. Sasa ninaomba uandike haya mafungu haraka. Yako mengi sana, lakini naomba uchukue haya. Hiyo ulionitajia wewe ni Wakorinto wa pili 6:14. Utasoma Ezra, nataka usome Ezra 9 na 10 yote uone kilichowapata wenzako. Kumbukumbu la Torati 7 fungu la 3, usimpe binti yako mume kule, wala kijana wako usimchukulie kule mume. Wafalme wa kwanza 11 fungu la kwanza mpaka la 4 utasoma. Inaeleza habari za Suleiman, jinsi ambavyo wanawake walimgeuza moyo. Utasoma na Nehemia 13:23 mpaka 27. Neno la Mungu limekataa. Sasa turudi hapa kwamba unafanya uinjilisti, kwamba yetu ukimuoa kule unafanya uinjilisti. Vijana mliopo punga mikono ni waone. Okay. Wewe hapo simama unijibu. Yes. Kimbia, kimbia mbele. Hebu tujifanye kwanza mimi kwamba mimi ni msichana, mimi ni binti. Binti mdogo kabisa ninayekufaa. Mimi niko kule wa Jumapili. Lakini wewe umenipenda na nimekukubalia kuja kwenye kanisa lako. Unavyofikiri nikija kwenye kanisa lako ninamfuata nani?
Ya, ukija kwenye kanisa langu utakuwa unanifuata mimi.
Arudi mwanangu. Sasa wewe huko kuongoa unakoongoa ni kupi? Eh? Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kubadilisha mtu mwingine, hayupo. Na ndio huu mchanganyiko wa maji ya moto na maji ya baridi, kanisa limekuwa hivi lilivyo kwa sababu wamejaa humu ndani. Mnalalamika, oh, hatusuki rasta, wao wanasuka. Si mliwaleta? Kwa nini wasisuke rasta zao humu? Eh? Hello. Wanavaa suruali, si walikuwa wanavaa tangu zamani? Amemfuata mwanaume humu. Kwa hiyo maneno yenu mnayosema yanaingilia huku, yanatokea huku. Amefuata mwanaume. Mwenye uwezo ni Roho Mtakatifu. Na ile wazo tu kwamba unaweza ukaoa kule nje, hilo wazo tu limekutoa kwenye misingi Mungu aliyoweka. Yaani kile kitendo cha kuwa na wazo kwamba naweza kuoa kule nje, tayari umeshatoka kwenye misingi. Usifungiwe nira na asiyeamini. Mwanadamu hakukuwa na mwanadamu. Ukimuondoa Bwana Yesu alipoishi kama mwanadamu, aliyekuwa na hekima na busara kama Sulemani. Lakini Biblia inasema katika hiyo tuliyosoma, wanawake walimgeuza moyo. Sulemani akaenda kuabudu miungu. Sikiliza, humjui mwanamke wewe. Yaani mwanamke humjui. Mungu anaposema ishi naye kwa akili, anaelewa. Alivyomuumba anaelewa. Wewe nikikutaka ufuate imani yangu, huna namna ya kugeuka, huna. Jamani switi, nisindikize tu. We hauingii kanisani. Unawasha gari unanipeleka, unaniacha naingia kanisani. Siku nyingine unaona tu kawaida. Jamani, unajua ibada ya leo ni fupi sana. Kaa tu huku nje, kaa tu kwenye gari unisubiri. Baadaye na wewe unawaza, lakini nikae huku kwani si Mungu yule yule na Yesu si yule yule? Wacha tu nimsubiri humu ndani. Tayari kuisha wewe. We dhambi imeshakumaliza, acha kumchezea shetani. Jana tuliangalia middle life crisis kwa wanawake. Sasa nikasema tunaangalia kwa nani? Kwa wanaume. Haya, ngoja tuguse na kwao haraka. Tunasoma Yohana wa 3:1 fungu la 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Wathesalonike wa kwanza 5:16, fungu zuri sana mpaka 18. Hapo tunapata maneno yanayosema furahi, omba, shukuru. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni. Furahia umri ulio nao, furahia. Ulikuwa mtoto, huna majukumu, Umekuwa kijana, unaanza kuishi. Sasa unapoenda kwenye utu uzima, furahi na ushukuru pia. Sasa tuangalie dalili kwa mwanaume. Dalili kwa mwanaume, mwanaume huyu akifika kwenye huo umri, wengine anawahi kuanzia 40, wengine kuanzia 45 mpaka 65, mpaka wengine 60. Unakosa hamu ya kuishi. Yaani yupo tu, anakosa hamu ya kuishi. Hana raha tena na maisha. Kwa sababu ana mizigo mingi, ana vitu vingi havielewi. Maisha aliyotarajia sio anayoishi. Kwa hiyo anakosa hamu ya kuishi. Namba 2, anakuwa mwenye huzuni. Kwa nini anakuwa na huzuni? Anaangalia aliyosoma nao, wachungaji wenzake wamempita. Yeye wenzake wanaendesha gari, walisoma wote, wanafanya kazi moja hiyo hiyo, wote ni wahasibu mahali fulani, lakini sasa wenzake maisha kama vile wamemshinda, yeye anaona kwamba yuko nyuma, basi anakuwa na huzuni, hana furaha. Middle life crisis. Alafu anabadilika. Wanawake wengi huwa wanashangaa, anasema mume wangu hakuwa hivi, amebadilika. Mwenzako anahangaika na hiyo crisis. Anakuwa mkali, anakuwa mwenye hasira, anaanzisha tabia mpya ambayo hakuwa nayo. Hiyo tabia hakuwa nayo. Na mara nyingine huwa tunafikiri kwamba tumewasababishia kuwa hivyo walivyo, kumbe hapana, ni ile crisis. Tabia hiyo hakuwa nayo kabisa, hata yeye haelewi kwa nini yuko hivyo. Unakuta amebadilika, mwanaume mkali mkali, vile vile ulivyokuwa unamfanyia zamani ukifanya sasa hataki. Yaani hata mwanamke haelewi kwamba kwani mume wangu amekuwaje? Amekuwa na hiyo shida. Anakata tamaa kwa maendeleo ya familia, anakata tamaa. Na niliwaambia, nafikiri sijui ni hapa, kwamba ubongo wa mwanaume ulivyotengenezwa wenyewe ni kila boksi linajitegemea. Sasa kuna boksi wanaume wanapenda sana kuingia. Boksi tupu, halina kitu. Ni umri huu. Mwanaume anaingia kwenye hilo boksi, hawazi kujenga, hawazi kununua mashamba, hawazi kitu chochote. Na wanawake hapa huwa tunasumbuka. Mume wangu amekuwaje? Hasemi tujenge, hasemi tununue shamba, hasemi kitu, biashara hasemi. Anaishi tu. Halo? Imekutokea eh? Ni hiyo crisis inakusumbua. Na anaweza kuanzisha jambo jipya ghafla, au akakatisha jambo ambalo mlikuwa mmelianza ghafla. Anasitisha project bila sababu yoyote. Hana sababu. Mume wangu, tulisema tunaanza ile biashara na tumeshajenga kibanda. Ndio. Hatuelewagi, wanawake huwa hatuwaelewi kwamba kwani amekuwaje? Mbona tulianzisha biashara vizuri, tunataka tuanze biashara, kila kitu kipo, lakini yeye anasitisha. Alafu haridhiki, anakosa amani na maisha nzima ya maisha. Yale maisha aliyo nayo haridhiki nayo. Kwa hiyo anakosa maana ya maisha, anakuwa hana amani. Wakati huu kwa wengine, kwa sababu ya hayo yote, sexual desire inapungua. Na kwa sababu ana mzigo mzito anaowaza na hapati majibu, ile hamu inapungua, anafikiri anaumwa. Kwa hiyo sasa ndio anapungua kweli. Anaanza kutafuta dawa za kienyeji na wala haumwi. Ukiangalia umri huo, wanaume wengi sana wanatafuta nini? Tiba mbadala, mnaitaga tiba mbadala. Kumbe haumwi, ni yeye tu mwenyewe anavyowaza. Amekosa raha ya maisha, anafikiri anaumwa, kumbe haumwi. Anaona kama pia katika umri huo, anaona kama alikosea aina ya mke. Anaona kama mke wake alikosea, sio saizi yake, mke wake mbaya. Na wakati huo kumbuka, mke naye hajasimama, naye amesogea umri, sawa eh? Kwa hiyo mume anaona mke ni mbaya, sasa anageukia upande wa pili wa visichana. Unakuta baba mtu mzima tena na uongozi kanisani anao, lakini anahangaika na nini? Na visichana. Umri kama huo ukifika, mama ukigundua hivyo, msaidie, anahitaji usaidizi wako, sio wakati wa kumshambulia. Hapana, anatoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Sasa afanyeje huyu mwanaume?
Kwanza gundua hisia zako. Gundua kwamba sasa naona kuna mabadiliko kwangu. Shirikisha mtu unayemwamini, na hakuna mtu unayemwamini zaidi ya mkeo. Hapa ndipo pale sasa ninaposhauri wanandoa wawe marafiki. Urafiki kwenye ndoa unaleta raha sana. Mke wako ni lazima awe rafiki yako kipenzi. Mume wako ni lazima awe rafiki. Acheni yale maisha, yani mnaishi tu bora liende. Muwe marafiki, mtaona raha ya maisha ya ndoa. Ione kama ni kawaida tu katika maisha, yani hiyo hali ione kwamba ni kawaida katika maisha. Kubali kuwa utu uzima unakuja. Sawa eh? Kubali kwamba utu uzima nini? Unakuja. Sio wakati sasa na wewe kunyoa viduku. Na wewe unang'ang'ana unataka kuwa bado kama mvulana, unarudi unanyoa ndevu vya ajabu ajabu, unanyoa viduku na wewe. Usinyoe tena madenge sasa umri huu. Umeshakuwa mtu mzima, wewe umeingia kwenye utu uzima. Kwa hiyo kubali kwamba utu uzima unakuja. Epuka tabia hasi za umri. Kuna tabia hasi za umri. Watu wa umri huo unakuta wale ambao hawamjui Mungu wanaishia wapi? Kwenye vikao vya baa. Usiige hizo tabia. Wewe usiingie kwenye hilo rika hilo, kwenye huo umri usiende. Lakini anza upya kuweka malengo yako ya kusonga mbele. Ukishashtuka kwamba miaka 3 imepita hii, mbona sina kitu ninachofanya? Miaka 4 imepita hii, 5, hivi mimi nafanya nini? Shtuka, anza upya, weka malengo na usonge mbele. Itunze afya yako na ujijali, kwa sababu umri magonjwa pia yanaanza. Magonjwa ya visukari yanaanzaga miaka hiyo, kuanzia miaka 40. Kama kwenu kuna watu wenye hiyo shida, umri huo ndio umri magonjwa hayo yanaanza. Kwa hiyo wewe jali afya yako, usile kila kitu, usinywe kila kitu. Jali afya yako, nenda hospitalini bila kuumwa, nenda ukafanye check up. Kuna watu wengi huwa hatufanyi hivyo Afrika, labda wa Tanzania hasa. Hatuna hiyo desturi ya kwamba niende hospitalini siumwi. Jamani, twende hospitalini, twende tukafanye check up. Umekuja unaumwa nini? Siumwi, naomba tu unicheki. Hiyo ni kitu mume wangu alifanya hivyo. Amekaa na kisukari kwa miaka mingi, siku moja akasema ngoja niende nikafanye check up. Tena alikuja hapa hapa Dodoma. Alipofika waligundua shida ambayo hatukuijua. Waligundua ana kitu kinaitwa ependymoma, uvimbe unaoota kwenye uti wa mgongo, kwenye ule mshipa mkubwa wa fahamu. Asingeenda kufanya check up tusingejua, lakini alienda akafanya hivyo na wameutoa, na sasa ana afya njema. Kwa hiyo ukifika umri nenda ukafanye check up. Kuna vitu ukigunduliwa mapema unapona. Wakigundua kwamba tezi dume inaanza utapona. Ukija kugundua we mwenyewe huponi. Ila wakigundua wao kwamba we mwenyewe unajiona tu uko sawa, lakini wanakwambia tunaona kama kuna dalili ya hivi na hivi, utapona. Kwa hiyo twende tukafanye check up tukifika umri. Kubali na kuyafurahia mabadiliko. Hayo mabadiliko yanayokutokea yakubali. Kubali kwamba ni safari tu ya maisha. Kubali, yafurahie. Ulikuwa umezoea kunywa maji labda kwa siku unakunywa maji glasi 3. Baba, sasa unashangaa unakunywa glasi moja kiu yote inaisha. Kubali kwamba sasa ni nini? Ni mabadiliko yanatokea na uyakubali. Using'ang'anize sasa. Sawa? Madawa mengine hayo mnayotumia ya tiba mbadala mengine yanadhuru afya. Kwa hiyo baba na mama, tunapofika huo umri tusaidiane. Katika umri huo majukumu yanaongezeka. Kama baba na miaka 40, miaka 45, watoto wameanza sekondari, na wengine sasa kwenye hiyo middle age hiyo, wengine wako vyuoni. Kwa hiyo kuna walioko vyuoni, kuna walioko sekondari. Ada ya chuo inamtaka, ada ya huku sekondari inataka, majukumu ya nyumbani mengine yanamtaka. Unakuta mwingine hata nyumba hajajenga. Hayo yote yanamfanya huyu baba anakosa raha ya maisha. Rafiki yake wa karibu anayeweza kumsaidia ni mkewe. Mungu anasema wanawake, mke ni msaidizi kabisa, usiviguse kabisa. Unafikiri vitu kama nini?
Kuboja, unafikiri vitu kama nini sasa huo umri usile na usinywe vitu kama nini? Ehe. Ndiyo kabisa. Sawa eh? Sasa sio umri wa soda, sio umri wa unachota sukari unaweka kwenye nini? Kwenye chai yako. Haya, asali je? Asali je? Kabla sijajifunza niliona asali ni nzuri. Lakini nilipojifunza mwili unashindwa kutofautisha. Na nimebaki na kunywa kama dawa. Ila siinywi vile. Na kunywa kama dawa. Kwenye katangawizi nitakoroga ninywe. Mwili unashindwa kutofautisha hii ya hivi, hii ya hivi, sukari sukari. Kwa hiyo punguzeni. Na hata hivyo, kwani ina shida gani ukiacha? Wakati nimeamua sasa naacha sukari, nilikuwa nawaza nitakunywaje mtindi? Mimi mtindi nilizoea kunywa eti na sukari. Lakini sasa nakunywa kwa furaha na sukari nimeachana nayo. Kwa hiyo umri huo, baba na mama, mwanamke na mwanaume, tukifika middle age tunabadilisha mlo. Majukumu yetu sasa, wengi hatufanyi kazi. Kwa hiyo inategemeana na kazi unayofanya. Kula chakula kulingana na kazi unayofanya. Wanga kama unaufanyia kazi, hauwezi kwako kuwa mbaya. Wanga ambao sio ule uliokobolewa, kwako hautakuwa mbaya. Lakini wale wenye kazi za kutumia akili na wameketi, kwao sio salama. Kwa hiyo tujali vitu tunavyokula, anza kuvipunguza. Sawa eh? Tufanyeje? Nyama je? Nyama nyekundu je? Tufanye matengenezo pia, sawa? Si ndio? Tufanye matengenezo, sawa? Kuna vitu tusile, kuna vitu tusifanye kabisa. Huna sababu ya kuvila, havina afya kwako. Tugeukie mboga za majani, mbegu mbegu, matunda, hivyo tule. Umepata hindi la kuchoma. Mimi nimezoea nikirudi, yani kama hivi niko huku nikirudi, lazima mume wangu jioni namchomea hindi. Nimezoea lazima nimchomee hindi. Akishakula ajue kwamba hindi linafanya nini? Hindi la kuchoma linakuja, na anapenda kweli. Kiini kile kinakuwa akijaiva vile. Kwa hiyo anakuwa anapata kile kinachotakiwa. Na watoto, kwa sababu bado nina muda, watoto, wazazi wengi hawajui kuwapa chakula watoto. Mnawapaga nini watoto wadogo? Uji walishe asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Hivi si unampa tu pale wanga au unampa nini? Na mnasema lishe, mnasagia humo ndani karanga. Usisagie ndani humo karanga. Ukitaka uelewe, uji ukisaga leo, huo uji wako wa lishe, kunywa utakuwa mtamu, sivyo? Baada ya wiki wa mama nini? Huwa kuna nini? Kuna kitu gani? Kuna kauchungu hapa eh? Ni ile karanga. Karanga inatengeneza sumu kufu inayofanya kansa ya ini. Na tafiti zinaoneshwa Dodoma ni zaidi ya hiyo shida. Hiyo kufu iko sana Dodoma, kwa sababu kuna karanga nyingi na vitu vingi wao wanakausha. Kwa hiyo unataka kula karanga kumpa mtoto, ifanye kama tunavyofanya kijijini. Kijijini si unasigina hapo hapo. Tena nimesema kabisa na kilugha, unasigina hapo hapo. Alafu unachota, unaweka. Sawa eh? Ni kitu kizuri sana. Hizo zitengeneze mtafune. Mama wa miaka kuanzia 40 45 usingekosa kutafuna karanga. Uzipashe tu, unazipasha, usikaange vile mnavyokaanga. Hizo umpe baba atafune. Huwa mnaona Waswahili wanakula nini? Huwa mnaonaga wanakula nini? Mnaona wajinga eh? Mnawaona wajinga? Sio wajinga, wana maana. Sasa hivyo na wewe kula, mpe mwenzako ale. Sawa? Mmekaa mnapiga story, unakatakata, unampa. Wewe umeshawahi kutafuna karanga unazotafuna pamoja na nazi? Zina utamu. Hizo mbegu mbegu weka nyumbani. Leo mmetafuna mbegu hii, nimeona kule Iringa wanatengeneza zinauzwa. Nimeona hata Dar es Salaam. Hizi mbegu za alizeti pia. Hizo nazo pia ni nzuri. Hebu turudi tule kwa afya. Tunataka kuwa na afya njema. Turudi kula kwa afya. Watu wengi wanapenda mtu aliyenenepa. Kwamba huku kwetu sisi Afrika ukinenepa ni dalili ya nini?
Lakini pia dalili ya nini? Ya pesa. Na wenzetu nchi zilizoendelea kunenepa ni dalili ya nini? Pia dalili ya nini? Umaskini. Kwa wenzetu ukinenepa ni umaskini, kwamba wewe huna uwezo wa kula vyakula vya afya, ndio maana unanenepa. Kinyume na huku kwetu kwamba mtu akiwa mwembamba hana hela. Sawa eh? Kwa hiyo tusipende sana kunenepa, si kitu kizuri. Wamama, vitambi vya bila sababu si kitu kizuri. Sawa eh? Wababa huwa hawapendi vitambi, yani mimba ambayo haizaliwi. Sasa mama umebebelea tumbo, huyu baba wa watu anajua mimba itazaliwa, haizaliwi. Usikubali kunenepa bila sababu, hapana. Na ili usinenepe hivyo misukari misukari hiyo acha. Kwa siku unapiga soda 3 za nini? Kuna watu wanasoma komenti za huyu Profesa Janaba. Hivi yule baba si Mwadventista kabisa? Eh? Yaani ni Mwadventista na zaidi Profesa Janaba wewe. Kwa sababu hivyo ndivyo Waadventista wanajua namna ya kula. Bahati mbaya sana wa siku hizi sio. Hakuna matengenezo yoyote. Usile kila kitu. Nimesema kula matunda kwenye tumbo tupu. Tafiti zinaonesha kwa miezi 6 ukila vitu vibichi unapona kansa, unapona ukimwi. Kwa miezi 6 ukila vitu vibichi. Vitu vibichi kama nini? Nini tena? Nini tena? Nini tena? Viazi, nyanya chungu. Mmeona wenzetu Nigeria, nyanya chungu ni mlo wa heshima wa wageni, si ndio? Wageni wakija wanatengewa nyanya chungu watafune, kitu cha heshima. Sisi imejaa jamani, ndio maana Afrika kumbe COVID haikutusumbua. Inatusumbuaje sisi tunakula ngogo hizo? Kwa hiyo hebu turudi. Tukifika huku chini huku unaweza ukacheza cheza na afya yako. Lakini huku ambako magonjwa sasa yanakunyemelea, kila aina ya magonjwa yanakuangalia wewe. Rudi kwenye mstari. Kuna mtu aliniuliza hapa, aliniuliza kwenye simu habari ya nimetaja kwamba sabuni zile za kuganda zile usiogee, usioshee uso wako. Sawa eh? Na sio gharama, hazina gharama. Na hawa wanaotengeneza sabuni hawa, kuna wamama na wababa wanatengeneza sabuni, sivyo? Jifunzeni kutengeneza hizo za kuogea ili muwe na wateja wenu wengi. Hizo ni nzuri. Lakini mtu awe mwaminifu kwa vile anavyoweka ili visiharibu ngozi. Nimesema ukitoka hivi, hata kama unatembea kwenye kivuli, usitembee bila kupaka kitu kinachozuia nini? Mionzi isipenye. Yale madawa yote yanayobadilisha ngozi yako ni hatari kwako. Hizo ni mercury, ni zebaki ambazo zinafyonzwa kwenye nini? Zinaenda kuharibu nini? Figo. Jamani, sasa hivi magonjwa ya figo ni mengi, ni hatari. Ni mengi mno. Unajua kwa wiki wanatumia shilingi ngapi? Umeshajua? Mara moja kusafishwa figo zako damu hiyo ni shilingi ngapi? Unajua? Ni shilingi ngapi? 300,000. Na kwa wiki unasafisha mara ngapi? Mara 3, si ndio? 900,000 unazitoa wapi wewe? Eh? Na hapa ni wakumbushe waume zetu, tafadhali msifie mkeo. Shida yetu sisi ni kuambiwa, kuhakikishiwa. Mwanamke anataka ulinzi, ulinzi wa ngome kwamba ni yake. Wewe muhakikishie kwamba unampenda yeye tu, ili abaki na ngozi yake nzuri. Aliyewaambia weupe ni uzuri amewadanganya. Unaweza ukawa mweusi uliotengeneza ngozi yako laini, mweusi mzuri. Kila mwanamke anataka kuwa mweupe. Sio salama, ni hatari. Na hii ni wababa. Wababa tuambieni basi. Mke wangu kweli unakuwa mtu mzima, lakini unakuwa mtu mzima na bado mzuri. Hiyo ndio tunataka mtuambie, mmesikia? Kwani nyewe unapata hasara gani ukimwambia hivyo mkeo? Mama wa watu amevaa na kanguo kake ka uniform kama wale wanaoimba. Hii uniform hii mke wangu unapendeza. Ukisimama pale ukiimba najisikia vizuri. Mwambie, mwambie hata nikipewa tena wanawake wakisimama huwa nakuonaga wewe tu mke wangu. Mwanamke kichwa kinavimba unajisikia vizuri. Lakini wa baba, Biblia inasema wazi, heri lawama wazi kuliko upendo uliositirika.
Wababa, msisitiri upendo. Magomvi mengi yanayotokea kwenye nyumba zetu ni kwa sababu ya mama hana uhakika na upendo wako. Ndio ukimwambia una pesa haamini, lakini kama ungemhakikishia unampenda, kila unachomwambia yeye anaamini, kila unachosema mama anakubaliana na wewe, na maisha yanaenda. Watu wa Mungu, tunatakiwa kwenda na familia. Mimi binafsi naenda na familia yangu. Ninamwangalia Urio kama mtoto wa Mungu, ni zaidi ya mume wangu, na yeye anafahamu. Namsaidia na yeye ananisaidia ili tusikose mbingu. Tunasaidiana ili tusikose mbingu. Na ndiyo maana ni lazima kuwe na ibada za asubuhi na jioni, watu wa Mungu. Siku nyingine huna shida yoyote, unafunga tu kwa ajili ya mwenzi wako. Unafunga tu kwa sababu hujui anawaza nini, sawa? Mara nyingi watu wanakula tangu tarehe 1 mpaka Disemba. We ni Mkristo gani? Hebu sikia. Vile unavyoonekana ni kwa sababu ya chakula unachokula. Kiroho uko hivyo ulivyo kwa sababu ya vile unavyojilisha. Mtu ambaye hali kiroho lazima atakonda. Atakonda kiroho. Sawa eh? Mtu anayekula kiroho lazima atastawi kiroho. Na unapokula kiroho ina maana unajenga mahusiano na Mungu. Hausomi neno la Mungu ili uende ukafundishe. Hicho nacho ni kitu kingine. Wengi anasoma neno la Mungu anaandaa somo. Hapana. Na shetani anafahamu kwamba siri yako, siri yangu ya uzima wa milele, Yohana 17 fungu la 3, Yohana 17 fungu la 17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako hili ndilo linatakasa. Kwa hiyo kama usomi, we mwenyewe unajua majibu. Na uzima wa milele ni kutunza Sabato. Ameandika hivyo. Uzima wa milele ni nini? Kumjua Mungu wa kweli, wa pekee, na Yesu Kristo aliyemtuma. Utamjuaje Mungu na hutaki kujifunza? Eti. Na siri iko hapo. Anahakikisha hakuachii nafasi ujifunze ili umjue Mungu. Sikiliza anavyosema Ayubu. Napenda sana hili fungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Hebu sikia. Yaani sio wewe utatafuta mema, mema yanakutafuta. Debora umekaa wapi? Debora anakutafuta. Mema yanakutafuta yenyewe kuboja. Wewe wala uyatafuti. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kumjua Mungu kunaleta amani. Mtu akikukanyaga unajua kwamba shetani huyo, sio yeye. Mume wako akifanya kituko unajua kwamba sio yeye, ni yule simba anayezunguka zunguka. Mke wako akifanya kituko unajua kwamba sio yeye. Unakuwa na amani kumjua Mungu. Huna hiki leo, maisha hayaendi, biashara imeharibika, unapata amani kwa sababu unajua kwamba Mungu anakuona. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kumjua Mungu kunaleta amani. Sikia sasa nikusomee fungu hili. Ninasoma Joshua. Joshua 1:7, 7, 8. Mafungu ninayoyapenda sana. Hebu sikia anavyosema. Uwe hodari, uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Fungu la 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Kwa nini? Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, alafu kisha ndipo utakapostawi sana. Utaifanikisha njia yako na kustawi sana. Neno la Mungu. Watu wa Mungu, Wasabato wanajulikana kwamba ni watu wa kitabu. Basi na uwe wewe. Usikae humu ndani alafu hufai kuwa kama walioko humu ndani. Tafuta muda. Kwa kawaida ukijiachia bila kujiwekea malengo, hutaweza kusoma neno la Mungu. Wanaume, soma neno la Mungu.
Ukifika umri huo kazana, vijana kazana, tusome neno la Mungu. Neno la Mungu, roho ya unabii inasema kwa kutazama unabadilishwa. Yale tunayopenda ndio maana tunafanana nayo. Tunapenda kuangalia nini? Tamthilia. Tunapenda kuangalia nini tena? Hayo tutafanana nayo. Lakini ukipenda kusikia neno la Mungu utafanana naye, utafanana na Bwana Yesu. Utashangaa hata wewe. Pole pole utabadilishwa. Ukikazana usome Biblia kwa siku 21 kila siku, itakuwa tabia yako. Jitahidi bila kuacha kwa siku 21 unasoma Biblia. Najiwekee malengo kwamba mimi kwa siku nitasoma chapter 2. Unajua kwamba nikisoma asubuhi moja inanidai nyingine jioni. Jifanye kwamba ni lazima. Ukiweka lengo utalitimiza. Natamani mtu fulani akaweke lengo. Na unaposoma neno la Mungu usomi tu, ina maana utakuwa muombaji pia, sivyo? Unapotembea lile ulilolisoma litakuwa linazunguka kichwani. Huko ndiko kuwa mcha Mungu, na unajikuta unakesha. Ndio maana ya kukesha. Kwa hiyo utatembea ukiwa mcha Mungu. Watu wa Mungu, kuja kanisani ni jambo moja na kuwa mcha Mungu ni kitu kingine. Ndio maana hata wewe ni shahidi, kanisani unaenda saa yoyote. Unafikiri kinachokufanya unaenda saa yoyote ni nini? Ukiwa na hofu ya Mungu utaenda kanisani saa yoyote. Siku za Sabato mnaendaga saa ngapi? Saa ngapi? Saa 4, saa 5. Alafu huna haraka. Yaani mtu hana haraka kabisa. Yaani huwa mimi naangalia nasema Mungu wa mbinguni, wewe tuhurumie tu. Lakini kazini unakimbia. Kwa nini? Kuna mstari. Fungu langu la mwisho ni hili. Yohana 15 na fungu la 5. Bwana Yesu anasema sisi pasipo yeye hatuwezi neno lolote. Yote ili yawezekane ni Yesu. Bila yeye huwezi chochote. Ndio maana kwenda kanisani kuwahi ni jambo rahisi sana, lakini unaona huwezi. Tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu Mungu wa mbinguni, wewe ni mwaminifu sana. Tunakushukuru. Asante kwa kutupa pumzi ya uhai. Asante Baba kwa wema na fadhili zako maishani mwetu. Ninaomba uwabariki wale watu wote, watu wazima kuanzia miaka 40 mpaka miaka 60 ni watu wazima. Tupe furaha na amani. Neno lako likabubujike mioyoni mwetu. Tupe hamu ya kukusikia na kusikia na kukula neno lako. Bariki familia zetu, bariki uzao wa matumbo yetu, bariki waume zetu, tubariki na sisi pia wake. Baba, tunakuomba, ondoa mazoea mabaya tulio nayo. Roho wako Mtakatifu asitupungukie. Endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vinavyoendelea. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu, amina. Mchana tutajifunza juu ya kustaafu. Kwa hiyo usikose mchana wahi.
Haleluya. Isanga.